Kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki huipati.
Wama ya'lamu ta'wiluhu illa Allah, na hakika hakuna anayejua ta'wil, maelezo yake ya kihakika isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nataka kuieleza aya hii kabla ya kumalizika kwamba kuna kusoma msomo wa aina mbili. Kuna kusoma aya hii ukawa ni mwenye kukoma hapa ukasema wama ya'lamu ta'wiluhu illa Allah, na hakuna anayejua taawili, yani kuieleza kwa uzuri ile aya, ile hukumu iliyoko katika aya ile, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hapa kuna watu hukoma kisha waendelea kusoma kwamba warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika elimu, wale walotopea katika elimu, basi wale yaquluna, huwa wenye kusema amanna bih, tumeziamini aya zote, yani zile ambazo ni muhkam na zile ambazo ni mutashabih, kullun min indi rabbina, zote hizo mutashabih na muhkam ni haki na zatoka kwa Mola wetu. Hiyo ni aina moja ya tafsiri, nayo ni kukoma hapo warasikhuna fil ilmi, ikawa ndio waanza. Na Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi alikuwa amefasiri kiuslubi hiyo kinamna hiyo. Lakini pia kuna wale ambao wakoma mbele wasema wama ya'lamu tawiluhu illa Allah warasikhuna fil ilm, na hakuna ajuae tawili kuieleza vilivyo aya hizi ambazo ni mutashabih illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, warasikhuna fil ilmi, na wale ambao wamezama katika elimu. Kisha baadaye iendelea aya kusema yaquluna, wasema amanna bihi, hakika sisi tumeziamini zote hizi aya mutashabih na zile ambazo ni muhkam, kullun min indi rabbina, zote zatoka kwa Mola wetu. Hapa ikimaanisha ukisema hivi kama hivyo nilivyosoma mimi na kama alivyofasiri Sheikh Alamin Mazrui kwamba unakoma hapo warasikhuna fil ilmi, utakuwa wasema kwamba na wale watu ambao wana elimu ya kutosha wajua namna ya kutoa tawili kuzieleza zile aya ambazo yani ni mutashabih, na itakuwa hapa yani umeifanya hii ni wao warasikhuna ni atfi, umeatifisha yale kwamba wajuayo ni Mwenyezi Mungu, wama ya'lamu tawili Allah, na hawa warasikhuna fil ilm. Lakini ukiwa umekoma pale itakuwa hapa ni istinaf, ni kuanza maneno mapya. Kwa hivyo warasikhuna itakuwa ni mwanzo wa maneno. Tutaeleza katika fawaid watu wanashikilia upande gani katika mambo kama haya. Ingawa wanaovyoni wengi kwa hakika hapa kumekhtalifiana, wanaovyoni wengi waona kwamba ukome hapo wama ya'lamu tawiluhu illa Allah, hakuna anayejua tafsiri ya aya hizi isipokuwa Mwenyezi Mungu, na uanze warasikhuna fil ilmi. Lakini mjadala uko kiasi cha kutosha, na tutataja pande zote mbili kwa sababu zote ni tafsiri ambazo za kubalika. Kullun min indi rabbina, yani zote hizi aya ambazo zina shawishi mtu au hazifahamiki vilivyo na muhkam, zile ambazo ziko waziwazi, zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mujahid afuata tafsiri ya Ibn Abbas ambayo tutakuja kuieleza, nayo ni kwamba wama ya'lamu tawilu illa Allah warasikhuna fil ilmi, hakuna ajuaye tafsiri ya aya hizi na tafsiri yake isipokuwa Mwenyezi Mungu na wale waliovama katika elimu, yani wanafuata kauli hiyo. Na yeye akipokea vile vile kwa Ibn Abbas, Ibn Abbas asema ana mimman ya'lamu tawilu, mimi ni katika wale ambao najua kuzifasiri aya hizi mutashabih. Kwa hivyo hakomi pale wama ya'lamu tawilu illa Allah, bali hukomea warasikhuna fil ilmi, akisema na mimi najua. Na Mujahid mwanafunzi wake asema ana mimman ya'lamu tawilu, na mimi pia ni katika wale ambao twasema twajua tawili yake. Na Ibn Abbas akisema ana haki, ni mtu ambaye aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aijue Qur'ani na aijue tawili yake. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na hawatakuwa wenye kukumbuka au kuaidhika isipokuwa wale ambao wenye akili, Akili zile ambazo ni salima, akili ambazo zimesalimika na ubaya wa kila aina na nifaq na ubaya wa kutaka kwenda kombo, bali akili ambazo zimetulia kutaka kupata mafunzo ya Mwenyezi Mungu kisawasawa. Faida ya aya hii, rajaha Ibn Furak, mmoja tena katika wanavyuoni aitwa Ibn Furak, asema inna rasikhina ya'lamuna ta'wil, aunge mkono kauli ile aliyosema Ibn Abbas na Mujahid akisema inna rasikhina ya'lamuna ta'wil, wale walio na elimu ya kutosha wajua namna ya kueleza aya hizi. Waqala wa fi qawli sallallahu alayhi wasallam, kwamba Ibn Abbas alimwombea Mwenyezi Mtume alimwombea Ibn Abbas akimwambia Allahumma faqihu fi din, ewe Mola wangu mfanye aifahamu aielewe dini, waallimhu ta'wil, na umfahamishe namna ya kueleza, yani kuieleza Qur'ani, ilmu ya maani, yani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qurtubi asema qala Sheikhuna Abul Abbas Ahmad ibn Umar, alisema shekhe wetu Abul Abbas Ahmad bin Umar wa huwa sahih, akisema fa inna tasmiyatahum rasikhin, kule kuwaita wao kwamba ni watu walobobea waliokuwa na elimu kweli kweli, taktadhi annahum ya'lamuna aktharu min almuhkam, inatakikana iwe wao wajua zaidi ya aya zile muhkam peke yake, kwa sababu ayat ambazo ni muhkam hapo yalingana ilmu yake mtu na ilmu ya watu wa kawaida wengi. Asema yastawi fi ilmihi jamia man yafahamu kalam alarab, yani ikiwa ni muhkam ni kitu chemeelezeka waziwazi, basi kila mtu atakuwa, yule mwanachuoni atakuwa ajua kama vile Waarabu wanavyojua, lakini wale rasikhuna ndio wakaitwa rasikhun, wajua zaidi kuliko hivyo. Sasa tukisema kama nilivyosema kabla, wengine wasema almutashabih ni mambo yale ambayo hayaeleweki kwa kitu kama kitu gani? Kama masala ya ruh, yasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Waulizwa kwamba ruh ni kitu gani? Sema ruh ni amri ya Mwenyezi Mungu, hamkupewa elimu isipokuwa chache. Kwa hivyo wengine wasema hizi mutashabih ni kitu kama hiyo roho, kuijua asli yake na vipi, au ni saa, ni siku ya Kiyama ambayo hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini wengi wasema la, hizo ni vitu ambazo hazihitajiki kwa hakika katika kufasiri Qur'an. Aya mutashabih ni zile aya ambazo nyinginezo zimeeleza vilivyo, kwa hivyo yatakikana mtu awe ataweza kuzifahamu. Kwa hivyo tukieleza vile vile riwaya ya Ibn Abbas akisema kwamba na baadhi tafsiri ashkalahu, pamoja na kuwa Ibn Abbas yasema katika mahali pengine kuna tafsiri fulani ambazo zilimshinda kidogo, neno awah, neno ghislini nini, lakini asema baadaye akauliza na akatafiti na akapata akajua. Kwa hivyo jambo laweza kuwa gumu kiasi fulani, lakini ukafanya bahthi yako, ukaangalia, ukasoma Qur'ani kwa makini, ukasoma hadithi za Mtume kwa makini, hapo baadaye utakuja kuzijua. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yafuatayo kuhusu masala haya: idha raaitum alladhina yatba'una ma tashabaha minhu, ikiwa maona wale ambao wafuata mambo ambayo yana wasiwasi, mambo ambayo hayaeleweki kiasi fulani, mambo ambayo yanamtia mtu tashwishi, faulaika alladhina sammahumullah fahdharuhum, hao ndio Mwenyezi Mungu amewazungumza kuwa ni watu wabaya, basi fahdharuhum, jiepusheni na wao. Ulama wasema wa hadha yantabiku ala alfiraqi dhalla wa minhum alkhawarij. Haya maneno ya kuwa watu usiwafuate wenye kufuata mutashabih, kufuata mambo ambayo hayaeleweki na hawataki kuyafahamu vilivyo, ni khawarij, ni watu wale ambao wametoka katika asli ya pote la Ahlusunna wal Jamaa, na tumeambiwa tuwe ni wenye kujiepusha na wao. Anasema Qatada katika kufasiri neno hilo, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, wale watu ambao katika nyoyo zao wako na upotofu, in lam yakunu alharuriyya wa anwa'i alkhawarij fala adri manhum, ikiwa wao hawatakuwa ni lile pote linaloitwa haruria na khawarij, na wote ni mapote haya makhawarij, fala adri manhum, sijui mimi watakuwa ni watu gani. Kwa hivyo hawa ni watu ambao hawataki kuifahamu Uislamu vilivyo. Bila shaka mutashabi ukiziangalia kwa makini utaweza kufahamu, ikiwa hatukukusudia mutashabi ni kitu kama roho au kitu kama saa au yale mambo ambayo ni ya ghaibu ambayo hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa na Ibn Mardawiya an Abdullah ibn Umar ibn al-As an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah mtoto wa Amr ibn al-As, afwa bin Amr ibn al-As asema innal Qur'ana, Mtume asema Qur'ani haikuteremshwa iwe ni yenye kukanyusha baadhi yake na baadhi yake. Qur'ani haikuteremshwa ikawa nusu ya Qur'ani yapinga nusu nyingine, hiyo haiwezekani. Fama araftum minhum fa'malu bih, lile ambalo mumesoma mukalifahamu litumieni, fanyeni, itumikieni, yani itabikini, itumie. Wama tashabah minhu faaminu bih, na kile kitu ambao waona umeshindwa kukifahamu basi amini. Kitu kwa hakika cha kushindwa kufahamu kiurahisi katika kama vitu hivi ni masala ya malaika, ni masala ya majini na masala ya vitu vingine ambavyo hatuwezi kujua, au masala ya yaumul akhir. Haya tutakuwa wenye kuamini tu. Na faida tunayoipata kwa hakika ni kwamba twaelezwa kuteremshwa almutashabih bih, kuteremshwa aya ambazo hazifahamiki kwa urahisi isipokuwa uvame ni ibtila. Huno ni mtihani Mwenyezi Mungu anatupatia, na tamiz na kutaka kutegua mtu kuonekana, kubainisha yule ambaye ana uko thabiti katika haki, yule ambaye ana imani yake kwelikweli aamini mambo yote, au yule ambaye anasukasuka, anabadilika kidogo, ikiwa ameona jambo hakulifahamu, imani yake inapungua. Na watu wengi hawatafahamu maana ya baadhi ya vitu. Kwa hivyo tuambiwa kwamba hapa vile vile huwapa nafasi wale ulama waonekane cheo chao, kama tulivyosema kabla, ikiwa wewe au watu wengi hata ni alim, kufahamu kwake ni kiasi cha mtu ajua lugha ya Kiarabu, basi hajawa ni alim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kutaka ajulikane ni alim, kutakuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni magumu na haelewi isipokuwa yeye, ipate kuonekana yatakikana yani uongozi wake, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye ujuzi ikiwa hamjui. Kwa hivyo hiyo ina khairi yake vile vile. Na vile vile twasema kwamba kwa hakika hizi mutashabihat mara nyingi huwa dhaniyatu dalala. Na kusudia nini nikisema dhaniyatu dalala? Aya ambazo ni muhkamat ni aya ambayo qat'iyatu dalala, wanavyuoni wakiziangalia wanafasiri tafsiri moja wote, kwa hivyo hapo hakuna ikhtilafu. Lakini dhaniyatu dalala ni hizi aya mutashabih, mara nyingi kutakuwa kuna fikra au kuna tafsiri zaidi ya moja, na hapo kuna kheri yake. Kheri moja ni kwamba hapa ndipo mahali pa jitihad. Kwa hivyo aya kadhaa huwa ni mutashabih, idadi yake si ndogo, na hapa huweza kuwa na jitihadi, na ikiweko jitihadi kuna kheri kwa umma. Huwa si lazima kauli iwe ni moja, na pengine kuna kauli ambayo itawafikiana zaidi na wakati wetu na itawafikiana zaidi na dhurufu na ile mambo yalivyo. Kwa hivyo inampatia nafasi mwanachuoni aliyevama kuangalia hapa fatwa yake itakuwa ni vipi na kile mambo yatafanywa vipi katika kueleza ile tafsiri ya aya hizi ambazo ni mutashabih. Kwa hivyo natumai tumezieleza kiasi fulani. Tutamalizia kwa aya moja tu ambayo imeungana na jambo hili, ingawa aya hii pengine tutarudia tena tukianza katika darasa letu la tatu. Mwenyezi Mungu anasema yafuatayo baada ya kutaja wale rasikhuna fil ilmi, wale ambao wamevama katika ilmu, na ataja sasa dua yao. Hawa watu wenye ilmu nyingi wanamuomba Mwenyezi Mungu wasiwe wenye kupotea. Rabbana, wanasema hawa watu ambao wana ilmu nyingi wamebobea katika ilmu ya dini, Rabbana la tuzigh qulubana, e Mola wetu, la tuzigh qulubana, usizipoteze nyoyo zetu, usitufanye tukapotea sisi. Kwa nini? Kwa kufuata, nimetumia neno la zaigh, kufuata hizo mutashabih, tukafuata mambo ambayo yakufahamika, na tusifuate dini ya Kiislamu, tusifuate ile tafsiri ambayo yakubalika katika sheria ya Kiislamu. La rabbana la tuzigh qulubana, usitupotoe nyoyo zetu baada ya kuwa, baada ya hadaitana, baada ya kuwa umetuongoza kisawasawa. Wahab lana min ladunka rahma, na uwe ni wenye kutupatia sisi rehema ya kutoka kwako. Innaka antal wahhab, hakika wewe ndiye ambaye mpaji mkuu wa neema kama hizo kwa watu mbalimbali. Kwa hivyo twaambiwa sisi ili tuwe kuomba kila wakati, yani Mwenyezi Mungu asiwe ni mwenye kutupotoa nyoyo zetu baada ya kuwa tumeongozwa.
Na hapa faida ya aya hii kwa hakika utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Ummu Salama alikuwa mara nyingi akisema dua hii, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kubadilisha nyoyo za watu, ithubutishe, iweke imara imani yangu, yani katika moyo wangu. Thumma qaraa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, kisha akawa ni mwenye kusoma aya hii ambayo yasema, ewe Mola wetu usitupoteze, usipotoe nyoyo zetu baada ya kuwa ushatuongoza. Na Abdullah bin Amr bin al-As anasema vile vile alikisikia Mtume akisema hadithi hii ambayo ndio nitaka kumalizia maudhui haya, akisema inna quluba bani adam kullaha, hakika nyoyo za binadamu zote ziko baina usbuaini min asabi'i rahman, ziko baina ya vidole viwili vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ka qalbin wahid, kama moyo mmoja. Yasrifu kaifa yasha, huziswarifu, huzipeleka zile nyoyo vile anavyotaka. Thumma yakul ya musarrifa alqulub sarrif qulubana ila taatika, ewe mwenye kubadilisha nyoyo zithubutishe au ziwekelee, yani zikae imara nyoyo zetu katika kukutii wewe Mwenyezi Mungu. Na ndio ikawa kila Muislamu katika siku moja alalaqali huomba awe ni mwenye kuongozwa njia mustaqim, akisema ihdina siratal mustaqim ala alaqali mara 17 katika yani siku mzima, asoma surat al-Fatiha. Hizo ni mara zile za swala za faradhi tu. Ingawa utaona huyu ni Muislamu, kwa nini awe yeye ukali aomba kuwekwa katika sirata mustaqim na yeye yuko katika sirata mustaqim? Kwa sababu aogopa, kama tulivyosema kwamba binadamu anabadilika kila wakati, aogopa asije akabadilika akaenda kombo. Kwa hivyo amwomba Mwenyezi Mungu, hii sirata mustaqim niliyojua nithubutishe, nibaki hapo hapo, nisifuate njia ambazo ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, njia za wale ambao Mwenyezi Mungu ameghadhibika na wao, wala dhalin, wala wale ambao wamekuwa ni wenye kupotea. Inshallah leo tutakuwa wenye kukoma hapo, tuendelee katika darsa itakayokuja kuirudia tena aya hii rabbana la tuzigh qulubana, kisha tuendelee na aya nyingine ambayo rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fih, e Mola wetu wewe ni mwenye kukusanya watu siku ile ambaye hakuna shaka nayo ni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye nyoyo zetu ziwe ni zenye kustakiri katika haki na tukifuata ayatu muhkamat na vile vile aya ambazo ziko wazi, na ikiwa tumepata mushkili wowote turudie katika aya zile, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu ambayo yafasiri uzuri sana aya hii nitakitaja kwa ufupi, ni hadithi yake ile ambayo yasema alhalalu bayinun walharamu bayin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Wa bainahuma umuru mushtabihat, na baina halali na haramu kuna mambo ambayo yana wasiwasi, mambo ambayo si wazi. Lakini faman istabraa yule ambaye atataka kuwa imara katika dini yake atafuata yale mambo ambayo ni wazi na atajiepusha katika mambo ambayo yana wasiwasi na yanakushawishi wewe. Karai yaraa haula alhima, kama mtu ambaye ni mwenye kuwachukua wanyama wake akawa anawalisha kwenye shamba, yani katika hima, katika mpaka, hajaribu kwenda karibu ya kwenda katika mpaka wa mtu, kwani akenda kwenye mpaka wa mtu itakuwa ni rahisi kuingia ndani. Na hima Allahi maharimuhu, na mpaka wa Mwenyezi Mungu ni kujiepusha na mambo ya haramu. Kwa hivyo hadithi hiyo yatuamrisha tufuate halali, tujiepushe na haramu, na kitu ambacho kina wasiwasi tuwe wenye kukiwata, kama anavyosema Mtume, dama yuribuka ila ma la yuribuka, uache kile kitu ambacho unashaka nacho ukienda kwenye kitu ambacho huna shaka nacho. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki huipati.